Anasemaje Ayubu na viungo vyake? Maana wewe una kiungo cha macho, pua, mdomo, mikono na vinginevyo kadhalika. Anasemaje huyu mtu wa Mungu ambaye ameamua kutoa mwili kwa dhabihu? Anasemaje juu ya viungo vyake? Maana aliangalia maeneo ya udhaifu wake ni hapa. Sikiza vile anadili nayo.
Ayubu 31 inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Unaona?
Kwani sehemu ya Mungu itokayo juu ingekuwa nini? Na urithi na Mwenyezi utokao juu?
Basi nilikuwa nataka tu hicho kipengele cha hiyo verse 1. Hili ni pambano lako wewe mwenyewe na mwili. Hakuna overseer, hakuna reverend wala bishop. Kama ni overseer ni wewe mwenyewe, kama ni bishop ni wewe mwenyewe, kama ni reverend ni wewe mwenyewe. Udili na viungo vyako.
Na mwili wako.
Ayubu aliangalia akaona mguu sina shida, mdomo sina shida, masikio sina shida, mikono sina shida na vinginevyo. Lakini shida ya
Jicho laona.
ni macho. Nikiona na vitamani tayari, nikiona nataka viwe vyangu, nikiona nataka nionje, nikiona nataka niguse, nikiona nataka ninuse, lakini kwa sababu haya yanaelekeza mautini, nafanya agano.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimefanya agano na macho yangu, sitamwangalia mwanamke kabisa kwa kumtamani.
Kwa kumtamaa.
Wewe si kiungo, si una viungo dada, si una viungo.
Anavyo.
Nakupa assignment jioni ya leo.
Vyetu wakiona vingine
Enda ukae utafute kiungo ambacho kinakuletea udhaifu wa imani. Huombi, husomi neno, tafuta hicho kiungo
kiko wapi?
na ufanye agano. Useme ninaweka agano, sitafanya A, B, C, D. Ayubu alinena kabisa, akaandika mpaka saa hii tunasoma. Yako sitaki kuitaja.
Mtafanya
Yesu akasema katika Mathayo 5, nafikiri ni hiyo 18 mpaka 20 huko huko. Siwezi nikakuta exactly, lakini hayo maneno nasema. Si mumesikia imeandikwa, atakayezini na mwanamke pigwe mawe kabisa mpaka afe, kulingana na Torati ya Musa. Na macho ndiyo yana shida nyingi, chenye kinanasa macho kinapigiwa mahesabu kwa akili. Akasema atakayemwangalia mwanamke na mwenye ataangalia mvulana, haya ni yangu, lakini anapatana na hiyo.
kabisa, endelea. Wake waona wanaliona. Amen. This is great.
Nimeoa, usiende na mimi mpaka ukaota vituko. Na nimeoa. Nimeoa. Kama unakuwa unataka kunipa namba yako, usiniletee shida kwa nyumba.
Nataka mafundisho zaidi.
Ndio maana ninarudia hayo maandiko ya Waebrania. Tutaponaje? Maana macho ni yetu, tunafanya kuona. Sikiza, hii sheria ya mwili kama inakutawala utapata shida. Maana itakusukuma kutamani tamani vitu, kutamani tamani, kutamani tamani. It is beyond your control. Ni mpaka igeuzwe ndio sheria ya uzima itawala.
Amen.
Haya, mwenzetu alisema naweka agano. Wewe weka agano na kifaa gani? Kiungo gani? Wewe unafanya agano na kifaa gani? Kiungo gani?
Cha mwili wako.
Nisimamishe kila mmoja.
Samisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To some it might not be making sense.
Maana mungali umri mdogo. But as you grow, haya mambo utayakumbuka, utayapitia.
Exactly.
Kabisa. Januari mpaka sasa hujaona kidude kikakunasa.
Kuna maembe
Mambo mengine inatubidi tukemee kimoyo moyo. Kechi, kechi, kechi. Siku moja nikawa nimeenda mazishi. Mchungaji, niliona vituko. Nikawa nimesimama katikati ya wakubwa, maovasia wana makola ndugu. Wana makola. Nimesimama hivi. Basi hapa mbele hapa kukapita kama msichana kamevaa vituko. Vituko. Halafu kamepita kusudi, kanatingisha nyuma kakienda. Niliona mareverend na makola zao wako mwilini. Yaani mpaka mmoja akajisahau kabisa kwamba yeye ni reverend. Akaenda naye, akaenda naye, akaenda naye, akaenda naye.
Mpaka kamaliza.
Mpaka haya kakapotelea huko kwa kundi. Ndio sasa akarudi. Sasa ni reverend, sasa ana kola yake. Dunia imebunisha mitindo mingi ili macho yanaswe katika dhambi. Wengi mmenaswa kwa kuiga. Yule ameshona hivi, wacha nikashone. Yule amesonga hivi, wacha kasonge. Yeye alikuwa na lengo, wewe mwenye lengo na wewe wa kuiga. Gora ya kaniki ni moja. Huu muigoigo tunajiingiza kwa maconference ya kishetani. Unaona jamaa amevaa li t-shirt lina mapicha mapicha. Unashindwa huyu mtu amevutiwa na nini? Lina picha la dragon. Na unasema naenda kununua kama ile, naenda kununua kama ile. Maana unakuja kunyongwa usiku, maana umeingia katika maagano ya watu.
Utakujua.
Mapicha ya midude na mapembe na macho na makucha. Mitindo ya kishetani. Ingekuwa Petro alikuwa amevaa kama vile tunavyovaa saa hii, kivulivuli yake ingeponya wagonjwa. Bali mgeuzwe nia zenu, mupate kuyafahamu mapenzi ya Mungu yaliyo wa kweli na ukamilifu.
Amen.
Vijana hamsomi Biblia kabisa.
Wana muda nao kama Facebook, WhatsApp na Instagram.
Hamsomi Biblia kabisa. Nia zetu zitageuzwa vipi? Zitageuzwa vipi? Na ndio maana Wakolosai 3:16 anasema, na neno la Kristo liwe kwa wingi
ndani yenu.
Sisi hata huo uchache wa hilo neno hatuna. Tutaponaje? Haya, huna Biblia, lakini kama hiyo kiu ya haki iko ndani yako, kwani huwezi omba?
Unaomba.
Huwezi omba? Hapa kanisani hakuna mabiblia spare. Ujisikie tu msukumo, uje hapa useme jamani, mchungaji, na hebu nisaidie na Biblia. Angalau basi uchukue usome ili hii nia igeuzwe. Haviwi. Haviwi. Fadhali ulale kuchelewa na simu kuliko ulale kuchelewa kusoma neno wala maombi. Hamuna maombi, hamuna maombi. Hata yale ya kanisa. Haya kanisa, basi wiki hii tunafunga panda shuka mbili, hakuna funga. Sasa kama jamani tuna vita namna hii na hutakuwa na maombi, utawezaje? Utawezaje kupona? Utawezaje kupona? Nia inageuzwa na neno la Mungu na maombi kwa wingi. Inachanganya kabisa, inageuza kisha inautisha mwili. Utawaliwe na roho wa uzima. Maombi. Sema amen.
Amen.
Colossians 3:2.
Na kitu inasema pale. Hebu soma.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Yes. Set your mind on the things above, where Christ is. Kwa sababu uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo.
Hidden in Christ.
Sikiza. Huu mwili tukiufisha kwa kuutiisha, kwa kutoa dhabihu, na nia ikigeuzwa, uhai wetu unaficha siri kubwa.
Life. Tena sana.
Siri kubwa sana. Na huu uhai ukifichwa ndani ya Kristo, Yesu atakapodhihirishwa, huo uhai wa Kristo ndio utatupa kibali kuungana naye katika unyakuzi.
Amen.
Hata ukifa, huu uhai uko ndani bado. Parapanda itakapolia, ule uhai wa Kristo ndio utakuhuisha kuinuka na kunyakuliwa. Hiyo ni kama sima. Lakini sasa kama hujageuza, hujabadilishwa, ungali mwilini, parapanda ikilia utabaki pale.
Yeah.
Ungoje ile ya mwisho ya hukumu. Sema amen.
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 Tena sana. Extra.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Nafsi na akili ikitawaliwa na sheria ya Roho wa uzima, ndipo unaanza kupata jumbe za mbinguni. Ndoto zako zinakuwa ndoto za utauwa. Ndoto zako zinabadilika. Unaanza kuona mambo ya kumtumikia Mungu. Unajipata unaomba, unajipata unaombea mtu, unajipata uko kanisani. Zile ni ndoto za uzima. Lakini kama huu mwili bado haujatiishwa na nafsi haijageuzwa, ni mwerevu na mwokofu mchana, lakini hii usiku
Hakuna kitu.
unatumika vile mapepo wanavyotaka. Unaota unaingia hoteli, unakula vitu, unafikiri ni chapati na mahamri, kumbe wakula maini ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tutakapofanya hivi, dhambi haitaweza kututawala, haitakuwa na nafasi. Dhambi haitakuwa na nafasi, na tutakuwa tumepona na tumuishie Mungu kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu alipe.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki.
Amen.
Haya ndio yamempendeza Mungu kwamba akaweze kunena nasi leo. Peni salamu kama vijana. Tutakapofika kanisani Jumapili na nyumbani mwangu niwapee kwa jina la Yesu.
Wasalimu sana katika jina la Yesu.
Wasalimu katika jina la Yesu.
Nawapenda hata msiponipenda.
Karibu sana.
Karibu.